Unshikilia sijui nini, kisa ni vitoto vidogo vilivyozaliwa juzi.
Now, uneasy calm has returned along the West-Pokot border following months of hostilities and rampant cattle theft, which had disrupted years of peaceful coexistence among communities. Regional leaders are now calling on the national government through the Ministry of Education to prioritize learning in the bandit-prone areas. Many schools in West-Pokot remain deserted as families fled to safer regions to escape the violence.
Tuliomba Mheshimiwa Rais juzi kwamba zile shule zilikuwa zimefungwa za mipaka siweze kujengwa, zimejengwa na wale KDF wanajeshi, na tukaomba kwamba kwa sababu wananchi walihama waletewe mabati ya kuweza kurudi na kujenga wakati amani imekuja. Ile nataka niwahakikishie kwamba chakula tayari imekuja katika zile mashule, wanafunzi wako katika zile mashule. Kwanza za secondary schools watoto wamejaa saa hizi, na serikali imetoa chakula vile ilipendekeza na vile iliahidi.
Serikali hii yetu ikitaka kulenga mambo ya elimu vizuri, itembelee watu mahali watu wako, especially mahali kuna insecurity. Dawa yake ni elimu. Tena ni elimu ambayo walimu wanalala kwa shule, wanajengewa manyumba yao, wanapewa hata trakta ya kulima mashamba yao, chakula pale, watoto wana lodge kila hakuna day school kabisa. 90% of the children wanalala ndani, na ni kabila yote yenye iko insecure around that region ndio wa integrate wawe watu ya East Africa na watu ya Kenya in particular.
Tunaomba serikali na wale ambao waliahidi kuwapa vyakula waweze kufanya hivyo ili hao watu waweze kurejea na kuishi katika sehemu zao.
Well, from the West